Certificate, cheti hichi kwa ushiriki kwa kuandaa kitabu. Lakini kitabu jue cha Yanga ulichokiona kilichotolewa leo, mimi nimeandika kurasa moja tu pale, goli 5-1. Kwa sababu hawa wazee walikuwa wanaandika historia za miaka ya 30, miaka ya 40, 50, 60. Mimi sikuwepo huko. Wazee walikuwa wanaandika. Ilipofika 2020 hapa ambako mimi niko hai nimeshuhudia, mtaona mwandiko wangu. Yaani mkiona sehemu imerudiwa sana, Musonda ikapigwa cross yao kama Nadesha akasogea mbele kidogo akapiga maji, beki mmoja wa Makolo ni mfupi akaongezeka ufupi, Musonda akapiga kichwa, huyo ni mimi huyo. Paragrafu ya pili, Pacome akafanya kama amewakodi Makolo, akawanyanyasa, akawaburuza, akawagaragaza. Huyo ni mwandiko wangu kwenye kitabu. Nimewashughulikia vizuri. Yaani historia inabidi ikae na nimeiweka mule. Nimeandika vizuri, nimeambia wazee kwenye 5-1 niachieni. Nikaingia pale. Kwa hiyo na mchango wangu, maana cheti kipo hapo.
Bwana, leo Ali kwa mara nyingine tunaiona tai. Hii wiki ulikuwa unatembea na medali tu hapo kati na kimeongezeka cheti, vipi kitatembea nacho ama tunakipumzisha?
Kabisa. Kesho kwanza asubuhi, kesho mapema kabisa tuna safari. Tunaanza rasmi kesho. Tunaanza rasmi tour ya makombe yetu. Niliwaahidi siku ile, sio utani, niliwaambia makombe haya ambayo tumeyachukua yatatembea Tanzania nzima. Unajua mlifikiri sherehe zimeisha.
Maeneo gani?
Bado. Kesho tunaanza rasmi Geita. Tutakuwa na tukio kubwa sana Geita, na nitumie fursa hii kuambia wakazi wa Geita, kesho mwenyekiti wa wasemaji nakuja hapo nikiwa na makombe yote mawili, nikiwa na tuzo yetu ya BMT klabu bora ya mwaka, nikiwa na medali zote mbili.
Ali, miongoni mwa vitu ambavyo nimekusikia umevigusia sana ya kwamba uongozi bora wenye uvumilivu ndio unaweza kuandika historia. Pengine labda ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Namaanisha hivi, ili utengeneze historia na watu waweze kuisoma, yani historia ukaiandike na watu waisome, inakulazimu uwe na subra kwanza ya kutafuta hiyo historia yenyewe. Kama unateua kiongozi leo, ndani ya wiki mbili kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki tatu mashabiki wanakwenda jela, mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi vitendo hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki, ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hao mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote, na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu. Kwa sababu furaha hakuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu wanataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa, mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke. Wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje. Hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo. Na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Kitendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa.
Mmoja imechange imeenda wapi?
Kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnamfukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie, hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa, 10 zitafika.
10 mchezo mmoja, 10 mchezo.
Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu.
Yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika ngao ya jamii.
Wanafanya usajili mzuri, wanafanya mara.
Ndugu yangu, usajili mzuri, kucha hizo ufike tu, ufike saluni uweke vidole hivi wapake. Wewe unafikiri usajili mchezo?
Tajiri kasema kaikesi.
Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha mood. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu waovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu wamewafanya watu wakapata hasira. Wametaka kutoa maoni yao, mnawatimua. Sio sawa. Hii sio fair. Hii ndio la kizungu nimeweka. This is not fair. Hawa watu wanatakiwa waende nini? Hivi kuna katiba inaruhusu kwenda mahakama ya rufaa. Kama hawana marufaa, mahakama ya rufaa waje Yanga tawasaidia.
Wataitwa na kamati ya maadili.
Sisi Yanga ndo mabingwa na mabingwa tupigia, waje Yanga kesho asubuhi. Tutawasikiza washauri wetu, tutaenda kwa tushindwe kuwashughulikia wale. Tuwashughulikie saba, tushindwe kushughulikia kesi ndogo ya watu wawili.
Sema
Hii ni jambo la hovyo na hawa watu watendewe haki yao.
wapo ambao wanaamini wanasema migogoro Kariakoo inapishana pishana, pengine msimu huu wao, msimu ujao nyie.
Never. Chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, chini ya uongozi huu wa kamati yetu ya utendaji yote, chini ya mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri pekee ambaye akitaka kuzungumza neno lake ni Yanga bingwa. Yanga haiwezi kurudi kule ilipotoka. Najua dua za watu wengi wenye roho mbaya, roho za korosho, dua za watu wengi wenye roho nyeusi, watu ambao wamepoteza nuru ya maisha, wanaomba siku moja Yanga iwe na migogoro. Never, sio Yanga hii.
Kuimba kupokezana
Tutaimba sisi kutoka vesi ya kwanza mpaka vesi ya mwisho, hakuna kupokezana na mtu. Sisi tumewekeza kupata furaha, haijakuja bahati mbaya. Hawa wakina Godi wananenepa, vitambi vinaongezeka, kuna watu wamefanya kazi ya ziada. Hii mipango tuliyokuwa nayo haijakuja hivi. Injinia wakati anasafiri na kwenda Spain kuchukua mfumo wa uongozaji wa timu, tumekuja hapa watu walikuwa mnakenua kama ngiri, meno yapo huku, kaputumia hela vibaya. Leo hii tunakula matunda ya mfumo. Ndio kwanza misimu mitatu ule mfumo wa La Liga unaonyesha mafanikio miaka 50. Yaani Yanga inaweza akafanya mafanikio miaka 50. Leo miaka mitatu tayari watu mko dhaifu hali, mnaanza kuomba dua mbaya. Na nimesikia kidua kingine, oh, yule msemaji wao, kuna watu wa hovyo. Yaani kuna mtu amekaa kabisa amenitumia message, mtu wa hovyo, na wewe utakuwa kolo tu. Ameandika eti we mtoto unaongea sana wewe, si ukipitia magumu si utaongea nini?
kwamba utaishiwa.
Mimi sijaumbiwa shida. Ali Shaaban Kamwe ni announce hapa. Sijawahi kwenye maisha yangu kuumbiwa shida. Sitapitia kwenye shida as long as nipo Young Africans. Rais wangu ni engineer, GSM yupo. Never hamtakaa mnisikie mimi naongea kama muombolezaji.
Sije ukaja kuwa unalia kuna
Yaani nakaa naongea kama naimbisha beti za kwenye msiba. Pambio, mimi siwezi kuongea kama pambio. Kwa sababu timu nayo, viongozi nayo, na tutawachapa mfululizo. Hii wekeni kwenye kumbukumbu vizuri.
utawachapa.
Ambao mnasubiri kwamba eti siku moja na mimi niongee sura ikiwa imesawajika. Unajua kusawajika wewe?
Wanasema Ally Kamwe ataongea nini yule?
Najua.
Sasa hilo kuongea nini hawezi kunisikia mimi kwenye shida. Mimi naongea kwenye raha tu. Na ndio maana wakati nakuja Yanga, engineer alivyonigia project akaona miaka 50 nishazeeka. Yaani kama kupitia baadaye mimi nisha kama mzee Karume huko mbele nishazeeka. Sasa huko ni leo huko.
Ali, wewe kutuambia kwamba kuna mawakala ambao wanapiga hela kupitia Young Africans, kwamba wachezaji wanahusishwa na klabu yenu, afu wakiondoka unakuja unawaambia kama mmemkosa.
Sio leo hiyo.
Ili kuna
Wapo shekhe hapa karibuni, hamjasikia story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali. Wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamejirudia. Wameanza, oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga walikuwa wanamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapo walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu. Ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo, eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, naanza kutaja usajili. Sasa hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale, Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Asikii.
Na uzuri dirisha hilo.
Hii dirisha ishafika na friji ishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea. Namba moja, wana Yanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kunena sauti hapa. Tumefanya usajili. Nimekwambia hii kodi muielewe. Usajili ambao wana Yanga tutafurahi meno 32 nje. Bodi njoo. Embu furahi meno 32 yote nje. Ndio namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wana Yanga watakavyofurahi. Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza.
Aliye.
Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani.
Mara huyu hayupo.
Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo engineer usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso. Kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boxing, bondia halii, anaguna. Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafunguliwa dirisha, mtasikia.
Ilishafunguliwa nyinyi tu.
Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaachana nao. Tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia huko. Engineer, mimi niacheni.
Ali, historia. Sisi tuna historia yenye kitabu ambacho kina kurasa ngapi?
Kurasa ziko 200, ngoja.
251.
251. Yes.
Kwa madunduka mimi naamini historia yao walizaliwa wakafa.
Historia fupi sana. Kwa sababu wakitaka kuandika kitabu chao, Makolo wakitaka kuandika kitabu chao, page namba 1. Namba 1 wakianza kufungua wataandika
walizaliwa wakiwa Queens.
Hiyo hawezi kuweka hiyo. Kwamba timu yetu ilianzishwa ikiwa Queens Sports Club. Hiyo najua watairuka. Kwa hiyo namba 1 itakuwa nyeupe. Wataanza ni kweli?
Ni kweli.
Hawawezi kuandika historia yao chimbuko. Kwa sababu chimbuko ni Queens.
Chimbuko ni Queens.
Na Queens mnajua? Yaani si hiyo historia, sijui kitu gani kilitokea Queens wakawa wao. Yaani natamani siku moja Makolo waandike historia yao, alafu tuelewe ilikuwaje kwenye Queens wakawa.
Wakawa Queens.
Yaani walinunua timu ya Queens au ilikuwaje? Nyinyi mnajua historia? Mimi sijui ilikuwaje kwenye Queens ikawa Kolo. Yaani what happened? From Queens to Kolo. What happened pale?
Kocha anaendeleaje huko aliko pale?
Mnajua? Wataacha pale, eh?
Kocha anaendeleaje? Sasa sema anaenda kuuguza.
Sasa hivi wapo kwenye harakati za kutafuta kocha.
Sababu gani?
Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje? Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumia maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini, makocha wanawakimbia. Huyu ndo kaniambia niseme hiyo tip, nilikuwa nimeificha, lakini wanawakimbia. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, ngao ya jamii Mzee Karia anatuchelewesha
kabisa.
Ali, msije mkaja kulia huku mnasimulia.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya. Hiyo wewe umesikia engineer akisema kempu yetu atakavyokuwa? Ukasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri?
Hebu tupe hiyo.
Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya. Kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Swali zuri sana. Kujibu swali lako la msingi la pili kuhusu version ya lugha ya kitabu.
Kitabu kilichozinduliwa leo hii hapa kimeandikwa kwa Kiswahili, lakini tuna version nyingine ya Kiingereza ambayo tutaizindua na hii itauzwa sana kwenye soft copy, kwa maana watu kununua kwa njia ya mtandao. Tuna version nyingine tunaimalizia ya Kifaransa ambayo pia nayo inatengenezwa. Tunafikiria kuwa na version pia ya Kiarabu. Zile lugha nne kuu kabisa kwenye football yetu ya Afrika tunataka ziwepo mule ndani. Kwa hiyo version hizi za lugha zimefanyiwa kazi. Leo tumezindua Kiswahili, lakini tukienda kwenye soft copy hapa, tukiuza Kiswahili ndani ya muda mfupi tutakuwa na version ya Kiingereza ambayo tutaiuza. Swali lako la kwanza umeuliza kuhusu bei. Kitabu ambacho kimezinduliwa leo hard copy, bei yake ni shilingi 100,000. Tuzinduliwa leo, ile kubwa kwelikweli ni shilingi 100,000. Lakini kwa ambaye atakisomea mtandaoni kupitia application ya Young Africans ni shilingi 30,000. Hicho hautaweza kukipakua. Kwa kizungu manake hauwezi kukidownload. Utakisoma kwenye simu yako, utakisoma kwenye laptop yako mpaka utakimaliza. Hauwezi kuscreenshot au kufanya chochote, unasoma tu mtandaoni. Hicho ni shilingi 30,000, na sasa hivi ninavyozungumza tayari kipo kwenye application. Ukiingia kwenye app yetu sehemu ya kitabu utaona, utaanza kusoma pale. Lakini kesho makao makuu ya club tayari vitabu vitakuwa vinauzwa kwa shilingi 100,000. Niwaambie wanachama Young Africans, kopi za kwanza ambazo zimekuja ni chache, na hichi kitabu kimeprintiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo kopi hizi ambazo zimekuja ni kopi chache sana ambazo ni waombe wana Yanga wazichangamkie. Ni kitabu cha historia ambacho tumekitengeneza. Tutakuwa na version nyingine ya pili, kwa sababu unajua hivi vitabu kawaida vinakuwa vina version tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo version hii ambayo tumeizindua top kabisa quality ni shilingi 100,000. Lakini ndani ya muda mfupi tutakuwa na version nyingine ya ambayo imepungua sasa quality yake. Naelewa vizuri, watu wa printing wananielewa hapa, ambayo itakuwa na bei yake tutakuja kuwatangazia. Ila kwa hivi ambavyo ni vya kipekee ni shilingi 100,000. Watu ambao wako mikoani kesho wapige simu, wanipigie simu mimi, yoyote mtendaji wa Young Africans, waweke oda zao, wapewe vitabu vimalizike, tuje kwenye version ya pili. Kwa ni shilingi 100,000 hii hard copy ya nje ambayo imezinduliwa leo hii, na soft copy itakuwa 30,000.
Ali ushauri, mmezindua kitabu lakini kuna watu wengine hawajui kusoma, lakini kuna watu wengine hawapendi kusoma. Mnafikiria kutengeneza makumbusho ambayo mtu anaweza akafika pale anaona picha ya Lunyamila alifanya nini mwaka fulani kwa ajili ya kutarget watu wa aina hiyo?
Kwanza kabla ya kutengeneza makumbusho, tuna version nyingine ya kitabu kwa sauti ambayo tutaizindua ndani ya wiki mbili zijazo. Kitabu kikiwa kimesimuliwa sasa. Kuna watu wanaosema wanapata shida au changamoto ya kusoma, hao tutawapelekea version ya audio. Yaani hatuachi mtu, hii historia itafahamika tu. Kwa kuna version nyingine ya audio itakuja. Kuhusu makumbusho ya Young Africans, kwenye ramani ya jengo letu pale makao makuu ya club, miongoni mwa mipango ya rais wetu ni kutengeneza makumbusho ya club pale. Makumbusho ambayo historia hii ambayo imesemwa tutakuwa tume highlight pale, tutakuwa unakuja mtu kuiona. Kwa hiyo ni mpango ambao upo, ila hatua ya kwanza ya ujenzi ilikuwa ni kufocus na ofisi ili watendaji waanze kurudi. Alafu hivi vitu vingine makumbusho na nini, hata decoration ya makombe ukiangalia bado hatujaifikisha pale ambako tulikuwa tunataka ifike. Kwa hiyo tutarekebisha hivyo na makumbusho pia makao makuu yatakuwepo ya club.
Zungumza pia kuhusiana na mchakato, namna ulivyokuwa, iliwachukua muda gani kwa kukamilisha?
Yes, kitabu kimetumia miezi saba. Miezi saba kukiandaa. Nimeona jopo la wazee ambao wameandaa hichi kitabu, tumefanya nao kazi kwa karibu kwa sababu wewe unapeleka wapi kombe?
Ninakupakia kwenye gari ya Ibra, umeshapakia.
Ah, sawa sawa, peleka vile.
Mlisi mnaibiwa
Unashtua? Ah, no, watu migogoro mingi unaweza kusikia mtu kapita nalo ile.
kwa njia nyingine, wanatafuta makombe.
Mtu kaambiwa labda ajiuzuru, ana kombe kalitoa la kwetu. Kwa hiyo tulilinde ile kombe.
Sawa.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu mchakato ulivyokuwa miezi 7 kuandaa hichi kitabu.
Mchakato
Hawa wazee tuliofanya nao kazi kwenye kuandaa hichi kitabu, kwanza niwapongeze sana kwa sababu wametoka nje ya familia zao, wametoka nje ya taratibu zao za kawaida za kimaisha kushughulikia hichi kitabu. Tulikuwa tunasafiri nao Zanzibar, kwenda kumhoji Mama Karume, safiri nao Bagamoyo, labda kuna mtu yuko kule, kuna mtu yuko Mwanza. Wote ambao tulikuwa tunahisi wana historia ya Yanga tulikuwa tunawafuata. Kwa hao wazee wamesafiri, tumesafiri nao sehemu nyingi. Mimi kuna wakati mlikuwa hamnioni hapa, mnafiba nimefungiwa mahala au Tabata, hapana. Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuandaa hichi kitabu.
kama mwenyekiti.
Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuhakikisha kitabu kinakamilika. Kwa hiyo mchakato wa miezi 7 na leo umefikia hitimisho lake kwa maana ya kitabu kuzinduliwa. Hichi ni kitabu ambacho kimekusanya historia ya Yanga kutoka mwaka ambao Sio Yanga ilianzishwa, wazo la kupatikana Yanga. Mzee kasimulia vizuri pale. Yanga ile Februari 11, 1935 ni tarehe ambayo Yanga ilisajiliwa. Kuna mchakato wa Yanga kufikiria kuwepo mpaka mchakato kabisa ikasajiliwa. Hizi nondo dejeni unazipata kwenye kitabu tu. Na sasa hivi nitakuwa nawasumbua sana waandishi. Mkinihoji nafanya reference page ya 119. Kwa hiyo inabidi mkakisome na nyie. 119 amezungumziwa fani fani fulani. Kwa hiyo tulifanya vitu vyote kuhakikisha historia ya Yanga yote tunaikamata. Maana tulikuwa hatuna haraka. Tunataka tutengeneze kitu chenye quality ambacho hakitabakisha historia.
Baadhi wakina Suzuki pale tumewasikia na wameyatoa ya kwao ambayo waliyapitia kipindi hapo Young Africa. Pengine wewe Mrisho, historia ipi zaidi ambayo unaikumbuka toka ujiunge na Young Africa mpaka sasa hivi ukiyatazama?
Sasa katika historia mimi basi sijaulizwa, kwa hiyo itakuwa
Umesema
Unaweza kutukumbusha tu na wewe una mengi ambayo umepitia, lakini kuna historia yako.
ya historia yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba na nikaahidi kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto. Kwa hiyo ni moja kati ya historia yangu kubwa ambayo ipo katika kitabu, nadhani itakuwepo kwa sababu ni historia. Sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba, lakini nikawa nimesema kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto.
Katika yale ambayo yamezungumzwa siku ya leo yote ambayo yako kwenye kitabu, kipi ambacho umechukua kama somo wewe?
Nimechukua somo kwanza kwa mama yetu Mama Karume kwa jinsi Yanga ilivyoanzishwa, nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimeweza kupata somo na nimeweza kujifunza. Kwa hiyo ni mengi yani ya kuweza kuyaelezea kwamba nimejifunza kitu gani. Kwa kweli vitu vingi nimejifunza. Ya kwa mkuu wa mkoa kaongea, waziri kaongea. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimechukua kama
Swala la Yanga kipindi cha miaka ya nyuma huko kufukuza karibia kikosi kizima, ulikuwa unalifahamu?
nilikuwa sijalifahamu na ndio nimelifahamu hapa. Kwa vitu vingi vipo katika kitabu. Kwa mimi mwenyewe pia nitahusika katika kitabu kuchukua kuangalia vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa sivijui, niweze kuvijua ili siku za baadaye niweze kuhadithia watoto wangu.
Kuna mengi zaidi ambayo watu wanatamani kuyaona Young Africa siku moja. Tunaona maendeleo yakiwa mazuri zaidi misimu hii. Pengine labda wewe unaiona wapi Young Africa kwa mwenendo huu ambao upo nao sasa hivi?
Kwa kweli Yanga wengi wanaweza kuitazama kwa yani sema kwa macho tu ya hapa, lakini ukiingia sana ndani ukichimba Yanga, yani wamejipanga. Wamejipanga vizuri sana. Hususani kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba Yanga wamejipanga, kuna hii timu ya Safari Lager wapo Avic kule, na mimi Avic nilikuwa sijawahi kufika, lakini bahati nzuri wale Safari Lager, kwa sababu nipo katika ile timu, nimefika kule. Kwa kweli wamejipanga, kwa sababu kambi kama ile ndio inahitaji kwa kwanza kwa wachezaji kukaa, kwa sababu ni utulivu, haina makelele. Wapishi wake kwanza ni wakarimu sana sana, na ni watu ambao wanapika vyakula kwa kujua kwamba mchezaji atakiwa ale nini. Ndio maana unaona wachezaji wa Yanga wengi wana afya, tulia. Kweli ni vitu ambavyo vinamjenga mchezaji. Kwa hiyo ukitaka kuchimba sana Yanga utajikuta kwamba wamejipanga zaidi.
Mrisho, umepita Simba na Yanga. Unaamini katika hili la uongozi ndio njia pekee ya timu kufanya vizuri? Tunaona Young Africa wanasifiwa wakiwa na uongozi bora, lakini tunaona Simba wakipata migogoro ya viongozi wao. Pengine hili unalizungumziaje kwa pande zote mbili?
Mimi na imani kwamba hata sema katika familia baba na mama ndio walezi wa watoto. Kama baba na mama wagombana, na maana watoto nao wataharibikiwa. Mimi nadhani Simba wakae chini waweze kujua kwamba wamekosea wapi, waweze kujipanga, kwa sababu mpira huwezi kutoka tu kaenda kufanikiwa. Sababu Yanga muda mrefu walifanya usama kuja mpaka katika kutafuta ubingwa, walihangaika. Kwa hiyo kipindi hichi Simba watamtoa huyu, watamfukuza huyu, lakini Yanga kwa sababu wako kwa pamoja, wachezaji wao wengi kama wakitoka wanatoka watatu, wawili wanasanga nini. Simba kila siku hapa wamefukuza 10, wanaleta 20. Kwa hiyo muunganiko wao unakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo kwanza wajue kutengeneza benchi la ufundi, pia mashabiki wavumilie, wavumilivu katika kipindi hichi cha mpito, na imani watarudi kucheza vizuri zaidi kama ilivyokuwa.
Umesema baada ya kufika Africa Town ukapata picha kwa nini Yanga inafanya vizuri baada ya kuona kambi yao. Unaweza kutuibia siri ni kitu gani ambacho umekiona ukakupa picha kamili ya kwa nini Yanga wanafanya vizuri?
Sasa nani sasa anza kutoa siri za ndani itakuwa kidogo mtihani. Kikubwa tu ana Yanga wamejipanga vizuri, kwa sababu ukitaka kuifuatilia sana vitu hivi unatakiwa kwanza uangalie kwanza chimbuko. Je, wamepata mafanikio yao kutoka wapi? Kwa sababu lazima uangalie wapishi wake. Sababu mpishi anapopika ndio anapoandaa. Yaani kiukweli wamejipanga kila sehemu. Ukiangalia hata matamasha yao, ukiangalia haya mkutano wao hapa, yani mikutano yao yote, yani wanaoleta kila kitu kipya, kila siku vitu vipya. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga. Yani kuna idara nyingi, kuna wengine labda watu hawajui kama yuko Yanga. Lakini unashangaa kumbe naye yupo Yanga. Yupo kwenye kitengo gani? Yuko kitengo fulani. Kwa hiyo yani wamejipanga vizuri, kwa sababu Engineer Hersi anaumiza sana kichwa kuona kwamba Yanga wanapata furaha, yani mashabiki wake wanapata furaha, kwa sababu yeye zamani alikuwa ni shabiki. Umeona, akashanikimbiza sana huko nyuma, wewe kasaka wewe. Kwa hiyo anajua kwamba furaha ya mashabiki wanataka kitu gani. Kwa hiyo ndio maana kaweza kuwin hichi kitu, kwa sababu anajua kwamba mashabiki walikuwa wanaumia kwa kitu gani. Sasa yeye kile kitu kashaifanyia kazi toka alipokuwa kule. Ndio maana huku unaona ni yeye anapeta tu, ananenepa. Ana mawazo.
Sawa, una academy yako ya Enjoy Soccer, licha ya kwamba kuwa wewe ni mchezaji wa zamani. Kupitia hiki kitabu cha Wananchi Yanga, labda vimekupa taswira fulani kuelekea na wewe academy yako.
Ya, na imani na mimi siku moja atakuja kuandika kitabu kama hiki. Kwa sababu kina historia pia, Enjoy Soccer ina historia, kwa sababu imeweza kutoa wachezaji wengi wameweza kutoka, wengine wako Zanzibar. Na juzi tu hapa kasajiliwa mchezaji wetu mmoja wa Enjoy Soccer, Lawrence, ambaye ameita Debrin, amesajiliwa Mlandege ya Zanzibar. Na tunaye Beno Ngasa ambaye yupo Prison, ambaye aliwafunga Yanga. Kwa hiyo na sisi kwenye kitabu chetu pale tutaandika mchezaji wetu wa Enjoy Soccer aishafunga Yanga. Kwa hiyo ni wengi ambao, na hapa tarehe 21 kuna mashindano ambao Enjoy Soccer pia watashiriki. Kwa hiyo watu pia waje waweze kuangalia vipaji vya Enjoy Soccer.
Tumekupa nafasi ya kuirate Yanga sasa hivi ni Yanga namna gani?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa, Yanga haiwezi kuelezeka sasa hivi jinsi ilivyo. Ile ya zamani kwa zetu sisi kwa ukweli, kwa sababu nyingine inaweza kuelezeka, lakini kwa Yanga hii haiwezi kuelezeka kwa sababu ina vitu vipya kila siku. Wachezaji wanakuja ambao wenye viwango vizuri, ambao wanajua kabisa ushindi muda wote unaweza kupatikana.
Tukushukuru sana.
Mambo mengi mazuri, mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Wallahi mimi binafsi kwanza nimefurahi kuwepo kwenye moja kati ya watu wa kihistoria, kwa maana kwamba katika historia ya klabu ya Young Africans kutengeneza rekodi kubwa ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa klabu yetu. Nilikuwa natamani kujua klabu kwa nini ilianzishwa, malengo yalikuwa nini, sababu nini. Nimeenjoy, yani kulikuwa na vitu ambavyo yani upo unaangalia vitu kama uko Ulaya. Yani humo ndani leo ilifikia hatua katibu mkuu yule wa zamani alikuwa anazungumza ile feelings ya Young Africans ya namna ambavyo imepambania uhuru, Young Africans ilivyokuwa imeanzishwa, malengo na madhumuni yake, changamoto alizopitia, namna ya jengo la Young Africans lilivyopatikana. Kuna watu walikuwa hawajui kama tuna jengo Mafia, lakini tunalo jengo la Yanga Mafia. Sio Mafia kwamba kisiwani, Mafia hapo Kariakoo. Tuna jengo la Yanga ambalo walihitaji lifanyiwe maboresho, lakini mwisho wa siku Mama Karume na Mzee Karume ndio waliamua kwamba jengo lijengwe lingine na lile la Mafia libaki kama kuwa kwenye historia. Lakini kumbe hata kwenye historia ipo kwamba Young Africans tungeweza kuwa na jengo lingine la Yanga Zanzibar. Mimi nilikuwa sijui kama Yanga walikuwa na malengo ya kujengewa jengo lingine Zanzibar.
Mzee wa usajili Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi,
Semaji la Madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50, yeye wanashusha
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida. Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, sio Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu akakwambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umenielewa? Yani Kichuya, Shiza Ramadhani wachezaji wa shirikisho sasa, Shiza Ramadhani, Kichuya, Wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho, hata kuna siku ukiwaambia watembee kwa miguu sawa, yani ili mradi tu waende ende.
Kuku kishingo. Watembeaje kwa miguu tajiri Kalungu.
Lakini kuchukua levels za MVP kama wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, level za Stephane Aziz Ki, level za Djigui Diarra, so, yani hizo level ni za mbali sana. Sasa hizi malengo yao washamwona ule golikipa Ali Salim kafanya vizuri kwenye national team, anaweza akawa golikipa namba 1 kwenye timu yao. Haya yale ni malengo madogo. Kwa malengo makubwa lazima uwe na golikipa aina ya Djigui Diarra. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu wako shirikisho, wataendelea kusajili wachezaji wa shirikisho. Sisi tuliokuwa klabu bingwa tutacheza klabu bingwa, tutasajili wachezaji wa aina klabu bingwa. Tukija kwenye ligi ya ndani sasa, hapo tutaelezana.
Na hapo tunaanzia ngao sasa.
Yaani sasa ndio utajua sasa kile kikosi cha klabu bingwa na kile cha shirikisho kipi kina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa aina ya quality ambazo watakuwa wamesajili. Sisi tutawapiga sana.
Washaenda kumshusha Mtani.
Yaani hawa kwa hivi nyie hapa mlivyokuja hata kwenye historia ya klabu yetu hamuoni utofauti wa klabu yetu na mambo yetu tunavyoendesha na klabu yao. Hata mlivyokuja kwenye AGM kama ile lini nyinyi mmeenda kwenye AGM ya maandalizi makubwa namna ile. Watu hawajali gharama, watu wanataka quality. Sasa kama Yanga tunatumia gharama kuja kuendesha mkutano, tushindwe kutumia gharama kwenda kumnunua mchezaji kweli? Yaani hata nyinyi hamwazi. Haya makombe yamebebwa kutoka klabuni yamekuja kupangwa tu hapa. Gharama ya kutengeneza hizo shefu mpaka makombe yamekaa pale unajua shilingi ngapi? Huu ukumbi wa hapa tumechukua kwa ajili ya kuja kuzindua kitabu tu. Hamjiulizi. Hayo ni malengo makubwa. Yaani kama tunaweza kuibrand timu yetu kwenye matukio ya nje, hayo ya wachezaji ya ndani, lazima kwa mtu mwenye akili timamu useme hawa jamaa wana balaa na malengo yao sio ya kawaida. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, saizi ni usiku, tutazungumza mengi, lakini kwangu Makolo wana kitu kikubwa chana cha kujifunza kutoka Yanga, na kimoja wapo hizi gharama za hapa zinaweza kutosha kwenye usajili wao.
Sababu gani?
Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje? Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumia maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini? Makocha wanawakimbia. Huyu ndo kaniambia niseme hiyo tip, nilikuwa nimeificha, lakini wanawakimbia. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, ngao ya jamii Mzee Karia anatuchelewesha.
Kabisa.
Ali msije mkaja kulia huku mnasimulia.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya. Hiyo wewe umesikia engineer akisema kempu yetu atakavyokuwa? Ukasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri?
Hebu tupe hiyo.
Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya. Kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Itategemea na yeye alivyojipanga.
Tulikaa Avic peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Avic, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10.
Kazito hapa.
Watatubeba.
Klabu. Kwa hiyo ni jinsi gani klabu ya Yanga inavyoenda kuwa juu zaidi, na kiukweli kabisa usiofichika kwa Tanzania na Afrika Mashariki sasa hivi unapoizungumzia Yanga inatakiwa umesimama na uwe na akili timamu, na kama una akili timamu basi kichwa kiwe kinakuuma, unywe Panado, kwa sababu ni timu yenye ubora na kila kitu anachokifanya kina mvuto kwa wanayanga na kwa Watanzania kwa ujumla, na hata kwa wenzetu upinzani nao wanajifunza kupitia Yanga. Kwa hiyo Yanga nilisha kusema Yanga ni package kubwa ambayo lina kila nafasi ya kujivunia mwana Yanga kuwemo ndani. Mimi ni mwana Yanga, ni msanii, tuna taasisi yetu ya wana Yanga wasanii. Tumefurahi kuona kwamba kila siku tunaandaa vitu, na hii inatufundisha hata sisi tunatakiwa ndani ya sanaa yetu tuwe na watu ambao tutengeneze kitabu cha watu ambao walifanya vizuri. Kwa mfano, unaweza kufanya kitabu cha kina Mzee Pwagu, kitabu cha kina Mzee Kipala, kitabu cha kina Kanumba, kitabu cha kina watu ambao walivaa Bibi Ambiliki. Kwa hiyo ile aliyoifanya huyu bwana mkubwa kwa Yanga ziwe kwenye taasisi zote kubwa ambazo kuna wasanii ambao walifungua milango kwenye sanaa.
Kwa hiyo hili nao ni la kujifunza. Kwa hiyo na mimi nawasihi hata kwenye Bongo Flava walikuwa hapo akina Saleh Jabri, walikuwa wakina Saleh Jabri, walikuwepo wakina Mr. Sugu, au sio bwana? Wakina Sister P. Kwa hiyo tujifunze kupitia Yanga kwamba Yanga wamefungua milango ya kuandaa kitabu cha kumbukumbu kuwaenzi wale wanaotufanya tuwepo sisi hapa. Kwa hiyo na kwa sisi lazima tukubaliane, kila taasisi iandae kitabu ambacho kupitia Yanga tujifunze kitu. Lakini vile vile nyie ni mashahidi, Yanga imekuwa timu yenye mvuto, sio msuguano. Maana kuna timu yenye msuguano, kama unataka ngumi boxing kuna sehemu unaenda, kama unataka yoyo kuna sehemu unaenda, kama unataka misingoki hapa kuna sehemu unaenda, lakini kama unataka amani kurefresh, njoo Yanga.
Matukio mengi sana ambayo yametajwa yamehusishwa katika kitabu, ikiwemo marudio ya kumfunga mtani ndani nje. Pengine kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kuwepo katika kitabu cha historia?
Ndio maana ya kitabu. Kitabu lazima kiwe na udambwi udambwi. Kumfunga Simba ndio furaha ya Yanga. Unataka tuweke ipi sasa? Kilio cha Yanga yani haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumeweka vile vitu ambavyo kwanza vitauzi watu, na ili kitabu lazima kisomeke, lazima viuzi watu. Lakini kuna kitabu ambacho kinaweza kuandaliwa cha majirani zetu, misukosuko ya klabu fulani, nacho kitanunuliwa. Tunataka kusoma misukosuko, tutanunua. Lakini ukitaka kusoma kitabu chenye raha, furaha, hata ukikaa na mwenzako unaiona kuna kitu unakiona, ni hiki kitabu hiki. Lakini ukitaka kusoma misukosuko ya klabu fulani, kuna kitabu kinaandaliwa kinaitwa Misukosuko, au sio bwana? Nendeni mkakiangalie. Lakini kwa kwetu sisi huku tuko vizuri sana.
Sawa, lakini pia kubwa lipi ambalo umelichukua kama funzo kwenye historia ya kitabu hiki?
Ni mimi kwenda kuandaa kitabu cha wasanii waliofungua milango kwenye sanaa, na tutaitana na nyinyi ndugu zangu, mtusapoti. Tuna watu tunawahitaji kuwakumbuka na kuandika historia zao, wakina Mzee Jongo Kawawa alikuwa hekta akiwa waziri mkuu, lakini alikuwa hekta. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kupitia leo Hersi alichokifanya. Kwa hiyo niwaahidi, kuna kitabu kinaitwa Open Book Bongo Movie. Hiyo itakuwa balaa.
Open nini?
Open Book Bongo Movie
Yaani kikienda kumaanisha kwamba
ndio ukurasa wa buku wa Open Book. Hivyo hivyo damu damu, twende tu.
Mambo mengi mazuri, mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Wallahi mimi binafsi kwanza nimefurahi kuwepo kwenye moja kati ya watu wa kihistoria, kwa maana ya kwamba katika historia ya klabu ya Young Africans kutengeneza rekodi kubwa ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa klabu yetu. Nilikuwa natamani kujua klabu kwa nini ilianzishwa, malengo yalikuwa nini, sababu nini. Nimeenjoy, yani kulikuwa na vitu ambavyo yani upo unaangalia vitu kama uko Ulaya. Yani humo ndani leo ilifikia hatua katibu mkuu yule wa zamani alikuwa anazungumza ile feelings ya Young Africans ya namna ambavyo imepambania uhuru, Young Africans ilivyokuwa imeanzishwa, malengo na madhumuni yake, changamoto alizopitia, namna ya jengo la Young Africans lilivyopatikana. Kuna watu walikuwa hawajui kama tuna jengo Mafia, lakini tunalo jengo la Yanga Mafia. Sio Mafia kwamba kisiwani, Mafia hapo Kariakoo. Tuna jengo la Yanga ambalo walihitaji lifanywe maboresho, lakini mwisho wa siku Mama Karume na Mzee Karume ndio waliamua kwamba jengo lijengwe lingine na lile la Mafia libaki kama kuwa kwenye historia. Lakini kumbe hata kwenye historia ipo kwamba Young Africans tungeweza kuwa na jengo lingine la Yanga Zanzibar. Mimi nilikuwa sijui kama Yanga walikuwa na malengo ya kujengewa jengo.
Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga, wapenzi wote wa Dar es Salaam Young African mlioko humu na mnaofuatilia kwenye television nchi nzima na pengine duniani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nilikuwa nimeandikiwa speech hapa ina kurasa 19 na nilikuwa nimepanga kuwaudhi watu wa Yanga kwa kuisoma yote, lakini akaja Bela akalegeza legeza mambo. Naamini alipoambiwa niko hapa ndio akaamua kuimba ile nashindwa, kwa sababu anajua ndio wimbo wangu bora. Kwa hiyo kawaokoa sana, mna bahati. Kwa hivyo mimi nimepanga niwaokolee muda watu wote humu kwa kusema maneno machache, na kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye tunamtaja kwamba Ni mwanamichezo nambari 1, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hayasemi haya na sisi wasaidizi wake hatuyasemi tu kwa sababu ni maneno ya kisiasa, lakini anayafanya kwa vitendo. Ukiachia mbali mambo mengi ambayo ameyafanya ili kuunga mkono maendeleo ya michezo nchi hii, lakini moja kubwa ambalo amelifanya hivi karibuni ni kwenye bajeti ya mwaka huu kuidhinishia Wizara ya Michezo jumla ya shilingi bilioni 285.3. Hii ni mara 8 ya bajeti yetu iliyopita. Makofi mengi zaidi kwa Mheshimiwa Rais. Miongoni mwa mambo ambayo fedha hizi zinakwenda kufanya ni kuhakikisha miundombinu ya michezo nchi hii inatengemaa. Kwa hivyo pamoja na kwamba tumeshakuwa na habari ya kwamba Mheshimiwa Rais anapenda michezo, lakini hakuna kitendo alichokifanya ambacho kinakizidi hiki cha kuonyesha kwa dhati kabisa kwa vitendo jinsi anavyounga mkono michezo ya nchi hii. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kumshukuru sana kwa niaba ya waziri wangu Dr. Damas Ndumbaro, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulifanya hilo. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, moja ya mambo ambayo mimi yamenivutia, na nilikuwa Zanzibar, nilikuwa na shughuli nyingine, nilipoambiwa kuna shughuli hii ikabidi nivutwe hapa, kijana mdogo ni wewe, njoo hapa. Kwa hiyo nikaja mbio, na napenda kuja kwenye shughuli za Yanga kusema ukweli. Mimi sio mpenzi wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga. Mimi kama Karia ni mtu wa Coastal. Naona sasa mlivyo nyinyi. Mbona kama mnanibishia? Mimi ni mtu wa Coastal kama Karia, na napenda kuja kwenye shughuli za Yanga kwa sababu ya progress wanayoifanya. Mwishoni mwa msimu uliopita nilialikwa kwenye moja ya shughuli za Yanga, na shughuli ile ilikuwa ni kuzindua documentary. Na kilichofanyika ni kwamba Yanga walikuwa na msimu mzuri kuliko wakati wowote mwingine. Kwa hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akaona kwamba hili haliwezi kwenda hivi hivi, ni lazima liwekwe kwenye kumbukumbu. Ilikuwa haijawahi kufanyika hapa. Lakini mwaka huu baada ya documentary ya mwaka jana kimekuja na kitabu ambacho kinahifadhi sio msimu mmoja tu kama documentary ile ilivyokuwa inafanya, lakini historia nzima ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hatuwezi kujua tunakokwenda kama hatujui tunakotoka. Tumesikia hadithi nyingi, nyingine tulikuwa hatuzijui, na kusema ukweli wanakuimpress. Unaona kabisa ni klabu ambayo inajua mahali inapoelekea, inapotaka kwenda, na wanafanya kwa vitendo yale ambayo wanayakusudia kuyatekeleza. Kwa hivyo nimpongeze sana Engineer Hersi na utufikishie salamu hizi kwa mdhamini wenu mkuu kakaangu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu najua wanaume alionao Engineer Hersi kwa namna moja ama nyingine kwa sehemu kubwa unaletwa na udhamini wa GSM kwa Dar es Salaam Young Africans. Makofi kwa GSM. Pia nichukue fursa hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa tunajua ugumu wa ratiba yako, lakini ukaacha shughuli zako na ukataka kuhudhuria shughuli hii ukimwakilisha Mheshimiwa Rais. Najua ulipoambiwa ya kwamba nenda kaniwakilishe kwenye shughuli hii ya Yanga, na wewe mwenyewe ulishangilia. Inawezekana ulijifungia mwenyewe ukaruka namna hii kwamba unakwenda kwenye shughuli, kwa sababu nakufahamu jinsi ulivyo Yanga kindakindaki. Kwa hiyo karibu sana kwenye outing hii ya masuala ya michezo. Na pia niwapongeze wapenzi wa klabu ya Yanga kwa utulivu mkubwa ambao mko nao unaofanya mabadiliko kwenye klabu yenu, hatua kubwa zinazopigwa na klabu yenu ziwezekane. Najua ni kwa sababu ya uongozi wa Engineer Hersi, ni kwa sababu ya udhamini wa GSM, lakini pamoja na yote utulivu wenu ndio unasaidia sana kuwezesha yote ambayo yanafanikiwa na yanafikiwa na klabu hii kwa sasa. Moja ya vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivisisitiza sana ni kufuata utaratibu na sheria, hasa tunapokwenda huku kwenye kufanya mabadiliko ya klabu zetu, ya namna ya kuziendesha klabu zetu.
Ukweli ni kwamba matatizo mengi tunayoyasikia yanafikiwa sasa hivi ni kwa sababu ya kurukaruka hatua ambazo tulitakiwa kuzipitia. Na sisi kama serikali ni waahidi wapenzi wote wa soka, sio wapenzi wa Yanga tu, mahali popote ambapo tutaona sasa panahitaji intervention ya serikali, kwa sababu wenyewe wenye klabu zenu mmeshindwa kufikia muafaka wa yale yanayowahusu, hiyo itakuja. Lakini kwa sasa yote ambayo yanaendelea tunayaona, tuna pay so much attention, lakini tunahakikisha kwamba tunawapa wapenzi wa timu, viongozi wa timu na wanachama wa timu hizi kuamua mambo yao wenyewe. Kwa hivyo mambo mengi yanatokea. Tuko katika kipindi ambacho tunatajwa kwamba tuna uwezo mzuri sana wa kisoka. Timu yetu ya taifa inasifiwa, inafanya vizuri, klabu zetu zinasifiwa, zinafanya vizuri. Na kusema kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mwaka huu wenyewe kusingekuwa na ujanja ujanja wa masandawana ule, kwa hali ya timu za Afrika ambazo zilicheza mpaka fainali na pengine kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwaka huu, pengine tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini mpira wa miguu ndio ulivyo, saa nyingine unapigwa, saa nyingine unapiga wewe, unapata yale ambayo hukuyastahili, ndio ilivyo. Mwakani tunajipanga, we live to fight another day. Sawa sawa. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze Baraza la Michezo la Taifa na TFF kwa kutusaidia sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuendesha shughuli za michezo hasa mpira wa miguu kwa muktadha huo. Na ni kwa sababu ya uongozi wenu uliokamilika, uongozi wenu ambao uko very strong, ambao unafanya shughuli yetu hii ya kuongoza michezo nchi hii hasa mpira wa miguu kuwa rahisi. Rais Karia ana maseke mengi kwa sababu ya mpira wa miguu. Watu wa mpira wanaongea sana, lakini mimi kila wakati nimekuwa upande wake, sio kwa sababu mwanakoso mwenzangu, lakini kwa sababu namba zake zikija kwenye vitabu zinajieleza sana. Na sisi moja ya mambo ambayo tunayataka ni mafanikio. Hakuna kipindi chochote ambacho unaweza kusema mpira wa miguu nchi hii umefanikiwa kama hiki. Makofi kwa Rais Karia tafadhali. Nampa maua yake na endelea kazi ya hapo hapo. Kusema kweli, sisi tutaendelea kukuunga mkono na tutaendelea kuona ukiusimamia mpira wa nchi hii kufikisha kule ambako umepanga kupeleka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nimesema, niliepuka kusoma hotuba ya kurasa 19, lakini naona naenda tu, naweza nikatumia muda ule ule. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kukukaribisha uongee na wana Yanga. Karibu sana.
Kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa kuweka mazingira mazuri ya sisi kuweza kusimamia mchezo wetu wa mpira wa miguu na kuipa heshima Tanzania. Nawashukuru sana kwa hiyo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Young African chini ya uongozi wa Engineer Said Hersi na wajumbe wake wa kamati ya utendaji. Kwanza nichukue nafasi kuwapongeza kwa performance nzuri ambayo wamefanya kwa miaka miwili hii. Haya sio matunda ya kukaa kubishana, ni matunda ya uwekezaji na ubunifu na kazi ngumu wanayofanya. Ninaambiwa, sijawahi kusikia, lakini nimeambiwa kwamba kuna kauli aliitoa mkurugenzi wa sheria Advocate Simon wa Yanga kwamba wakati anaingia Yanga aliambiwa adui wa kwanza ni TFF na Karia, lakini anasema uongozi wa injinia ulivyokuja ulikaa ukaamua kuwekeza. Sasa hivi injinia ni shujaa pamoja na Karia, sio maadui. Ndugu yangu, endelea, mimi nitaendelea kukusapoti na nitasapoti vilabu vya Tanzania ili viweze kufanya vizuri. Hili ulilofanya ni maamuzi mazito sana, Siku nyingi nilikuwa nafikiria na naongea nataka kufanya kitu kama hiki, lakini nimeshindwa kufanya maamuzi. Lakini leo Mheshimiwa mzee wangu Mzee Hiri na kamati yako, soon nyinyi na wengine ambao mtawaongeza kwenye hiyo kamati mtaanza kufanya kwa ajili ya TFF na mpira wa Tanzania. Hili ni swala ambalo wala sio aibu. Umetuongoza, tutalifanya. Tutalifanya kwa faida ya Tanzania, kwa faida ya vizazi vijavyo. Na hiki ndio kipindi mwafaka cha kufanya. Tusipofanya, katikati kutakuwa na gap, tutakosa wale wa kutupa hiyo historia na hatutapata historia. Mimi nilipoingia TFF, wakati huo naingia kama mjumbe wa mkutano mkuu, nilikuta pale wameweka picha za marais, lakini anaanzia mzee Chambuso. Hivi Chambuso ni Balozi Maji huko nyuma sijui, hangaika kutafuta, lakini dictionary ziko pale zitatupa toka TFF imeanza, viongozi wake, timu za taifa. Na mimi nina kidogo na historia ya waandishi, anaongea nao, kuna vitu nawapa, kwa sababu sio mdogo wa hivi. Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi wa 8 nafikisha mwaka 61. Kwa hiyo ninazo historia ndogo ndogo tulikuwa tunaweka kwenye vitabu tunakata. Isipokuwa niwaambie jambo moja, picha nilizokuwa nazikata kuweka kwenye vitabu zile ilikuwa za Coastal Union na Cosmopolitan. Sijui kwa nini, sijui ni kwa nini, lakini nimefanya hivyo. Ukiwaona kina Mzee Tenga walikuwa wanacheza na Coastal Union, ndio nimeweka picha imekuwepo hapo. Haya ni mambo ya kufanya. Isipokuwa nirudi kwenye historia ya ujenzi wa vilabu. Nilisikia Mzee Karume alisaidia mpaka African Sports. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nchini kuna timu 4 kongwe. Hizo hazitakufa regardless zinacheza daraja gani. Simba, Yanga, Coastal Union na African Sports. Pamba haimo, usitaje. African Sports imeanzishwa mwaka 35, imeandikishwa. Coastal Union ukiangalia imeandikishwa mwaka 48. Hizo timu hazitakufa, zipo. Mimi katika kupewa historia, ujenzi wa klabu ya Coastal Union umejengwa kwa mchezo kati ya Coastal Union na Young African. Historia inasema, huyo alioniambia, na nikieleza hata wengine wazee wangu waliokuta Tanga hawajapinga kwamba ilikuwa Simba waje wacheze mechi siku ya Ijumaa, wakasema hawaji. Akapigiwa mzee Mangara akaleta timu, wakacheza mechi na hela zote alibakisha, ndio wamejenga klabu Coastal Union. Na Coastal Union tunakasirika sana tukisikia anatajwa Simba, Yanga alafu Azam. Kwa pesa atatajwa Simba, Yanga, Azam, lakini kwa ukongwe na umahiri kwenye mpira Coast yumo. Kachukua ubingwa mara moja, Azam kachukua mara moja. Sisi tumeshafika nusu finali. Nazungumza sisi kama Coastal Union hapa, nazungumza maanake nizungumze hivi, wale wenye yale mawazo mengine wayaondoe. Mimi ni kiongozi wa TFF, sina dhambi nikiwa napenda timu. Nitapenda timu, lakini sitamdhulumu mtu haki yake, na wala Coastal Union haitapendelewa ya mahasimu wa Coastal Union ni African Sports, lakini mimi African Sports wakipanga mipango yao wananiita na kuwepo, kwa sababu wanajua Karia yuko vipi. Kwa hiyo nimelizungumza ili munisamehe, lakini nimezungumza kuonyesha kwamba klabu ya Coastal Union Imejengwa pia kwa ajili ya ushirikiano ambao ulitolewa na Yanga. Mwenyekiti, Rais wa Yanga, haya unayoyafanya yanaangukia kwenye mipango yangu. Nilitumiwa mimi clip na waziri inaonyesha kwamba Wazambia, wa Kenya wanasema sasa hivi sisi tumekuwa football powerhouse. Lakini kama kuna ambaye amepitia mpango mkakati wangu wa 2018, nilisema kwamba vision yetu ni Tanzania kuwa football powerhouse kwa level zote za Afrika Mashariki, za Afrika na duniani, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Na haya umekuja unanisaidia, na tutaendelea na viongozi wengine wote wanaosimamia mpira. Na bahati nzuri tumepata viongozi walioletwa kwenye wizara yetu, Mheshimiwa Damas Ndumbaro na wasaidizi wake wakina Mheshimiwa Mwinjuma, wanatusaidia na wanapita katika njia ambayo tunapita sisi. Lakini bila kuweka historia tutakuwa hatujafanya maana jambo lote la maana. Kizazi chetu tuweke historia ili wenzetu wakija wafuatie, halafu tujisifie, watukumbuke kwamba na sisi tumeweka historia. Hatutakumbukwa kama wakina Seklojo Chambua au nini, tutakumbukwa kwamba tumeweka misingi mizuri. Nisichukue muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru, lakini mpelekee salamu mama kwamba sisi sasa hivi tumefyatuka, tunakimbia. Kwa hiyo na nyinyi viongozi wetu mjitayarishe kutushika na ile spidi ambayo tunaenda, lakini bila msaada wenu nyinyi hatutaweza kufika kokote. Tunashukuru kwa bajeti ambayo inaonyesha matumaini kwamba imetujali sana michezo. Kwa mara ya kwanza nimekuwa ni bajeti kubwa sana, tunashukuru kwa hiyo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Asante.